Ulinipata nikiwa vajo alafu sasa unaweza nifanyie hivi. Yaani,
Ulipiga kitu ndani, ulinyorosha, ulimwaga maziwa.
Hapana. Ni bro anatumianga.
mbona umetuacha ushago na tunahangaika na watoto hivi?
Hapana, si hivyo.
Yaani uko na bibi ushago na watoto. Mi nikijua utanioa. Imefikia tuko na watoto ushago. Yaani uko na watoto ushago.
Hapana, wewe nisamee. Ah, wapi?
Nakuuliza babe, vitu gani unanifanyia?
Babe.
Bibi ni kienyeji ajui hizo mambo. Bibi ni kienyeji manze.
So umeamua tu upiwe miti, upiwe miti mpaka bibi ushaka.
Pamoja na kazi pia.
Pamoja na kazi, bibi ushaka kasirike.
Eh. Mpaka aone sasa tuko kazi.
Yeah. So umesema utampa sasa style zote kabisa mpaka zile zenye ulikuwa unamwambia umechoka.
Ndio hizo zote sasa tutakuanga na kuchoka sasa.
Ndio huyu.
Hello. Ati unajua bibi yako ananitafuta sana wewe.
Niambie. Anasema aje?
Ati anasema eti atanipiga sijui asiwahi nipate eti nihame kwa hii Kenya.
Amekwambia anaitwa nani?
Aliniambia eti anaitwa Magdalene. Kwani uko na bibi kienyeji aje?
Hello guys, it's a girl Manzi wa Kibera na leo nimekuja hapa Johncena Silver TV, nimekuja hapa kuambia subscribe, like, comment, share and invite your friends, okay? Johncena Silver TV. Kama kawa kama dawa, hapa ndio nyumbani. Na kawaida yetu ni kama kawa.
Mambo vipi? Rada ni gani wazee Johncena Silver, na kawaida yetu ni kama kawaida. Sasa niko pipeline, nimefollow up ingine ya demu unaitwa nani?
Naitwa Diana.
Diana.
Uh-huh.
Niko follow up ingine ya Diana na alikuwa na boyfriend wake alikuwa anaitwa Mike. Mike, si ndio?
Eh.
Na sasa nimekuja kufuatilia nione kukoaje, nimekuja mpaka kwa kazi yake. So tumesonga kando kidogo juu ya kuinterrupt na kazi ya wenyewe. Na amenipea only 10 minutes zikiwa mingi, anielezee kukoje, tujue pia nyinyi mafans najua hiyo loyalty test kama mko watch kwa YouTube, kimbia hapo chini nitawekea link kwa comment section, muweze kufinya, muweze kuwatch muone kilichofanyika in the last loyalty test. So habari yako?
Mzuri sana.
Uko fresh baridi ama uko kuda kuda?
Kwa fresh barida. Ndio hiyo sasa.
Na pole sana na lakini nadhani si kufanya makosa kukuja kwenye mlikuwa mmesimama mmeketi.
Mhm. Haukufanya makosa. Kwanza uliniokolea mbaya manze. Eh.
Na sasa kukoje, kumeendaje hivyo venye nilikufanyia loyalty, mliachana ama bado mnaendelea?
Ah, mi niliamua kumwacha kwa sababu manze bibi yake ananitafuta, demu wake ananitafuta. Yaani mimi sijui niende wapi, sijui niende mafichoni. Lakini mimi naye sitambui hiyo. Sitambui manze.
So venye tulianzia nilikuja nikawaongelesha, mkawa mtaki kunisikiza. Baadaye mkakubali kwani hamkuwa na kazi juu niliwa confuse na kazi.
Yeye hakuwa na kazi, mimi pia mie sikuwa na kazi, lakini alikuja eti kwangu kunitafuta. Ai, mi nilikuwa nimejamba, mi kabidi nimfukuze na panga manze. Eh.
So ile wakati ameenda hivi na wewe ukarudi hivi, alikuja akakuja akakimbia kwa nyumba juu alikuwa ameenda na nje.
Alinipata nimetulia kwa nyumba, si ndio?
Na mahasira, unaona ulikuwa na mahasira sana. Mbona?
Juu sikuwa naamini, mi nilikuwa najua ndio baba, lakini manzee aliamua kunitenda, si ndio?
Na wenye ulimfukuza na panga. So ulikuwa na panga kwa nyumba.
Eh, nilikuwa nimeficha hapo nyuma ya kitanda, mi nikachomoa venye nilimuona manzee.
So unakuanga na panga kwa nyumba.
Si ndio? Eh.
So saizi amekuongelesha, amekutafuta, amekuongelesha, mrudiane naye.
Alikimbia sasa, ananipigia simu, mi sasa sijui anadai aje na bibi yake ananitafuta eti bibi yake anataka sijui aje. Aya, mi nikamwambia ni aje, mi nikamwambia mimi ni moto wa kuotea mbali. Nikamshow madhe, mzee wako nitakuwa nampatia daily daily sababu unanitafuta. Sitambui hiyo.
So alikuwa anakusumbua sana juu message makosa ilikuwa kwa simu, alikuwa
Alikuwa na dem.
na demu.
Eh, na ako na wife bado. Eh.
So hebu tukumbushe, unajua nimesahau juu ilikuwaje? Alikuwa na
Okay, alikuwa na bibi yake ushago na watoto. Akwa hii ni show. Then nikapata ako na dem. Dem ni wa hii mtaa yetu tu bado tu. Eh.
Na hiyo ni ngumu. Hebu kula, hebu unaweza kula nini by the way? Utakula nini?
Twende tukatafute tafute hata fruits hapa hivi manze. Ipunguze hasira.
Oya, kuja hivi mchukulie fruits hapa tukipiga story. Tufuate nyuma. Na sasa uko sawa ama unasumbuka cameraman? Uko sawa kabisa. Tuchukue tu na nyuma tukipiga story. Na huyo haujatake step maybe kuongelesha huyo bibi ushago ama hujapata chance ya kumfikia.
Ah, Mi sasa si alikuja akajua, oh bibi, sijui nani alimshow.
Nani?
Akaniuliza, mi akaanza kunitusi. Sasa mi hiyo kunitusi ndio sasa ikakuwa noma.
Alikutusi?
Manze alinitusi mbaya sana.
Na kwani alijuaje ama aliwatch video ama kuna mtu alimwambia?
Sijui maybe aliambiwa na akawatch video, sijui sasa venye kulikuwa.
Tuende hivi tuchukue fruits hapa hivi. Unakula melon ama?
Ni sawa tu, hiyo iko tu sawa.
Na bibi umeongea naye vipi? Umeongeaje naye?
Nilimwambia tusolve issue kama watu wakubwa, lakini akanionyesha ya hataki mtu anachezea mzee wake sijui nini nini. Na mimi nikasema nitakuwa nampatia daily daily, sababu sisi wote ni wanawake after all.
So umeamua kumtafuta umpige mkulane daily.
Nimeamua kumtafuta juu sababu ya bibi yake, lakini si kwa
Nani anauza hapa? Sasa acha tuchukue. Cameraman unachukua, unataka melon? Uko sawa? Tuchukue tu moja hivi. 20? 20? Oh. Sawa sawa. Na so unataka nikusaidie kumpigia simu tumtafute ama wewe umemwongelesha amekubali ama amesemaje? Kumuongelesha.
Mi sijamuongelesha juu story. Ni wife yake tu ndio tumebonga na yeye.
Tusonge hivi. Sawa, thank you. So, kula tu, mimi sitaki.
Nikukatie?
Hiyo nimekuwa nakununulia wewe.
No.
Cameraman tuko sawa? Ukiona tumefika fresh sawa useme. So ni wife umemwambia sasa umeamua kupeana.
Nimeamua kupeana kaa basari.
Juu uko umemwachana na yeye na umeona wife anakutafuta, umeamua sasa umpe ile serious. Hata akikucheat.
Ndio nione kenye atafanya. Si ati mimi nampea juu namtaka. Zi. Ndio nione kenye bibi yake atafanya. Ananiambia ati atanipiga.
So umeamua kutafuta ukulane ukulwe kabisa. Jamaa hasira.
Ndio nione venye atadu.
So umeona hasira ni mbaya.
Hasira ni mbaya lakini bado kuna kwenye inaokolea.
Hasira inaokolea na afu kuna kwenda ni mbaya. So tusonge mbele tukienda ama tusonge mbele kidogo mbele ya gari hivyo. Watoto wako wangapi? Umeconfirm watoto wako nao ushagoni wangapi?
Ako na watoto watatu.
Moja.
Na jamaa pia ni hustler, ana ako tu.
Ni asla tu anatafuta, anajitafutia. Jua yeye ni fundi wa stima.
Hata anashindwa angetulisha aje na yeye ni fundi wa stima manze.
Mafundi ya stima yanakuanga na doo.
Angeniulisha bibi watatu aje. Mimi na demu wake na bibi sasa na watoto.
Amen. Ehe.
Tuingilie hivi.
Hapo siko sawa? Sasa
Aha.
hebu niambie maneno nataka tuongee mengi venye nataka juu ye hajakutafuta bado. Wewe ndio umeamua kumtafuta. Juu ulimfukuza na panga.
Ameshinda kunitafuta. Mimi nilitoa panga nikapanga baridi, mimi nikamfukuza nao. Sasa yeye kuona hivyo hajairudi. Ndio hiyo sasa.
Ni ngumu, ni noma, ni noma.
Mimi sijui sasa anadaisha aje. Na sijamshow hiyo story ya wife.
Saizi yuko wapi? Tukiongea tukizungumza saizi.
Sahi niko huku tu Paipu.
Na yeye yuko wapi?
Sijui kwenye alienda sasa, nikaa pia alienda exile. Juu sijaipatana na yeye mtaa.
Na watu wangu mwenye yuko nyuma ya kamera ni Lamonike mwenyewe, so mkimbie kwa YouTube yake pia muweze kusubscribe eh. Na mkijua hii ni Johncena Silver, continue subscribing tuende 100K. Na wewe saizi uko na kikazi unafanya?
Nafanya kazi.
Juu nimekutoa kwa kazi umepea dakika 10 na naona bado zinaelekea dakika 10, bado tuko dakika 7 saizi. Ni unataka nikusaidiaje? Vitu zingine mingi tu wenye unataka nikusaidie juu nimekuja kutafuta na nione kama wewe, so wewe na yeye hamna mtoto, hamna watoto wewe na yeye.
Ndo tulikuwa tumeanza sasa kudate tu.
Ndio umekuwa umeanza safari ya kujifungua na kujifungana.
Kufungua roho sasa.
Na sasa mko mmedate 1 year ulisema mimi?
6 months.
Mko mmedate 6 months. Na ulikuwa umempenda.
Manze, lakini sasa
Lakini mimi naona bado nampenda. Juu kwa nini? Bibi ushagaa amekutafuta, anakutishia na wewe sasa bado umeamua kurudi sasa kupikwa.
Nimeamua kurudi ndio sasa sikie vibaya kabisa, tukuje ground tuone nani atapiga mwingine.
Na siona kama umeogopa. Na wewe, na imagine wewe ndio umemsaidia.
Manze, Juu sasa angejua je mtu bwanake anatembeanga nje.
Yes.
Anasahau.
So yeye alikuwa anajua bwana ako town anatafuta pesa watoto wasome.
Manze alijua mzee ni loyo lakini wapi? Kumpima tu. Ndio hiyo sasa.
Na huyo si bado ako na YouTube.
Nani huyo?
Huyo Mike.
Mike ako na YouTube.
Na so bibi anajua Mike ako na YouTube.
Bibi ni kienyeji ajui hizo mambo. Bibi ni kienyeji manze.
Juu Mike anapiga pranks, eh? So nimemwona anapiga kazi na wewe mbona hujapiga kazi na huyo boyfriend wako?
Ah, sasa ndio tuko kwa process sasa. Tunataka sasa kuanza kazi na yeye. Yeah.
So umeamua tu upigwe miti, upigwe miti mpaka bibi ushangaa.
Pamoja na kazi pia.
Pamoja na kazi bibi ushangaa kasirike.
Mpaka aone sasa tuko kazi tunachapa job mbaya.
Yeah. Juu before tukuje kwa kamera ulikuwa umesema utampa sasa style zote kabisa mpaka zile zenye ulikuwa unamwambia umechoka.
Ndio hizo zote sasa kutakuanga na kuchoka sasa.
Eh.
Yote yote.
Aha. Oh. Sasa ama tumpigie, naweza mpigia simu alikuwa amenipea namba yake.
Sasa ahamie kwangu kabisa kama ndaka.
Mimi na acha nimpigie nimuulize ako wapi. Unaona aje?
Ah, mi naona acha tumpigie siku ingine ama unaona aje wewe?
Si namwambia unataka kumpa.
Juu unajua anaweza kuja tena tuanze kupigana hapa vibaya sana nikimuona.
Hata nimwambie basi nataka niongee naye.
Ni sawa.
Anaingia. Haya tusikie kama anashika simu. Mike, Mike.
Eh,
Mambo vipi bro?
poa.
Ni Johncena Silver.
Eh, niambie.
Na niko na yule mrembo wako nani, niko pipeline na nimekuja follow up hapa.
Eh, eh,
So amesema umekuwa unamtafuta sana.
nani?
Nani ile nikakufanyia loyalty, so kuna wengi mpaka hujui ni nani.
Oh, eh,
So anasema bado ameamua tu kukupenda juu bibi yake anakumsumbua sana. Yule bibi yako ushago wa watoto watatu.
eh,
Anamtishia maisha, sasa ameamua akupe kukupa.
eh.
Ameamua kukupea sasa seli zote mpaka zile anasema zile zenye ulikuwa ukimwambia anasema amechoka.
Oh, eh.
So amesema uko Kitengela?
Tumwambie nitamtafuta aje, bado niko Kitengela. Eh, bado sijamaliza, namaliza Thursday ndio itakuwa nimemaliza.
Oh, so unataka niongee na wewe kwa kamera pia.
Eh,
So unasikia kwa Kitengela. Unaweza muongelesha? Anaweza kuongelesha.
eh, ni sawa.
Ndio huyu.
Hello.
Eh, eh, niambie.
Ati unajua bibi yako ananitafuta sana wewe.
Anasema aje?
Ati anasema eti atanipiga sijui asiwahi nipate eti nihame kwa hii Kenya.
Eh, amekwambia anaitwa nani?
Aliniambia eti anaitwa Magdalene. Kwani uko na bibi kienyeji aje?
Hapana, haitwi Magdalene.
Eh.
Anaitwa Monica.
Oh, Monica.
Eh,
Oh, unaona ni ma MM tu, nilikuwa tu nimeconfuse kidogo.
eh,
Sasa utamwambia nikome, sawa?
nitamwambia, nitamwelezea kila kitu.
Mwambia nikome mbaya sana, alivyokoma titi la mamake. Sipendi ufala.
Ni sawa, nitamwelezea nikienda kwa nyumba nitamwambia kila kitu.
Sawa.
So ako ushago.
Sawa, pamoja.
Muulize sasa ako ushago.
Sasa ushagoma alikuja Nairobi.
Bado hajakuja Nairobi ya kushago.
Oh, ni sawa basi.
Sawa poa.
Mwambie unampenda bado.
Lakini mimi nakupenda unajua, mimi nakutambua mbaya sana bro. Abebi yani.
Ah, niko hata mimi
Eh.
iko hivyo.
Mpaka ameamua kukuita bro.
Eh, ameniita bro.
Sawa bro, mimi unajua sasa wewe ni uchague kwanza, unataka huyu ama unataka bibi? Nasikia bibi yako anasema bibi yako ushago kienyeji.
Acha wote wawili
Eh?
na acha wakuwe wote wawili. Eh, nitameneji wote wawili tu.
Utaoa wawili.
Eh, nitaoa wawili, mwambie tu nitamuoa hata huyo mwingine.
Sasa mimi nita make sure nimefikia bibi yako Monica, nimwambie hiyo story vizuri.
Eh, mwambie awache pressure.
Sawa sawa. Eh?
Sawa poa.
Sawa bro, nashukuru kwa muda wako, alafu unitafute Thursday basi nikuongeleshe.
Ni sawa pamoja.
Niwaunganishe, msije mkakimbizwa na panga. Juu nasikia umekimbizwa na panga ile siku.
Ni sawa.
Haya bro, pamoja.
Sawa asante.
Huyo boyfriend wako ni mpole.
Eh?
Ni mpole sana.
Eh, Ni mpole lakini unaona vitu zenye anafanya chini ya maji ni gani mzee?
Na amesema anawapenda nyote wawili.
Unapenda aje watu wawili? Unapea aje roho moja unapea watu wawili aje? Kaa siku nipima.
So we umeamua kufungua roho pia, unampea mzigo achape mpaka ilale.
Mbaya mbovu sana.
Hebu ni kitu gani na kuna watu walikuwatch hapo, hebu waambie kitu wenye wanakuwatch sasa hivi.
Wenye mnani watch, wenye mnani watch, wenye mlienda pale YouTube, mlikimbia pale YouTube kuwatch video yangu, nawashukuru sana. Na usikose kusubscribe. Na wenye mko loyal, endeleeni kuwa loyal manze. Na wenye pia mko loyal manze, change, change for better. Siku rahisi huku nje. Hiyo tu.
Sawa, nashukuru wewe, kimbia tu kazi.
Sawa.
Sawa. Hapo, thank you. Yo mazee, nawapenda sana, kimbia ni mnajua Johncena Silver TV na kawaida yetu ni kama kawaida. So mazee, mimi nawapenda sana. Mwenye ako nyuma ya kamera Lamonike TV, kimbia kwa YouTube yake pia muweze kusubscribe. Na kama pia wewe uko nyumbani unahitaji kufanyiwa loyalty, namba yangu ya simu ni 0704 315 459. Na kama unaitafuta studio ya kufanya music ya Kido Records, kuna kupea offer ya kufanya quality music plus video. Namba ya simu ni 0704 315 459. Thank you.